Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Jamvi la Sema, ambapo tunazidi tu kuzungumzia swala hili la mimba za mapema pamoja na maambukizi ya HIV. Na Faith, kabla ya kwenda mapumzikoni, nilikuwa nimekueleza kwamba labda unaweza kutueleza kuna umuhimu gani katika jamii na kwa wazazi kumsaidia mtoto ambaye amepata mimba akiwa na umri mdogo.
Asante sana kwa hilo swali. Na nataka kuanza kusema kuna mwanamke ambaye najua alipata mjukuu kwa miaka 28. She was 28 na akapata mjukuu. Yeye mwenyewe alipata mtoto kwa miaka 14. Msichana wake akiwa na miaka 14 akapata mtoto. Sasa ukiangalia walikuwa wote ni watoto wakipata watoto. Hata yeye akifikia kuwa anaitwa shosho, aingi bado ni msichana. Wenzake ndio sasa wameanza kuanza kazi.
Naam.
Na nimepeana hiyo example kwa kuwa utapata shida kubwa sana kwa society ni kuwa mtoto akifanya kosa wakati mwingi hatuangalii kumrekebisha. Ikiwa msichana mwenyewe amepata mimba, ndio amepata mimba, hiyo hatuwezi rudi nyuma. Kwa huyu ambaye amepata mimba ni muhimu sana kama society kumshika mkono. Jambo la kwanza ni kwanza kumweleza kuwa na mimba ni nini. Usisahau ni mtoto mdogo, yuataka kwenda nje kucheza na wenzake. Kwa hivyo aanze kuelewa mabadiliko yale atakuwa. Anafaa kuwa sasa hiyo support anahitaji. Support ya kwenda pia hospitali. Usisahau clinic ya inaitwa ya mama. Hiyo clinic utapata ni kina mama zake.
Watu wazima.
Watu wazima akienda pale ni mtoto hata afit, wanafunzwa hivi ndivyo utanyonyesha. Mtoto mwenyewe hata elewi hii ni nini. Yeye mwenyewe bado hata hajaelewa ana mimba ni kumaanisha nini. Kwa hivyo ni hata bado hey.
Hata kuna wengine bado ashakumsimatusi hayajatokea vizuri.
Exactly. Kwa hivyo ni muhimu sana kutembea na msichana aelewe kupata mimba sasa ni nini, kumwelekeza vizuri, kwenda naye mpaka aelewe kwenda hospitali na aelewe kuwa sababu ya umri wake ni muhimu sana yeye kujifungua hospitalini. Sasa hiyo ndio ile walk ya akiwa na mimba. Pia nafaa kwanza kuwa prepared kuwa maisha ukipata mtoto ni vipi. Lakini pia as a society tunafaa kukubali kuwa yule amepata mimba tunafaa kumrehabilitate back to education. Sababu huyu wa 28 ambaye alipata mjukuu kwa 28 ni sababu hakurudi tena shule. Kwa hivyo sasa yeye akakuwa ni ameambiwa umekomaa, umeamua kubeba mimba, ni mtu mzima. Ukiangalia hapo huyu alikuwa bado ni mtoto, yataka kwenda nje kucheza kama watoto wengine. Na hiyo automatically that does not change. Bado ni mtoto. Kwa hivyo tunafaa kwenda na yeye kwa utoto wake, lakini pia kumwelekeza kuelewa the changes zile zimehappen kwa kuwa amepata mimba. Akijifungua kama society ni muhimu kama pale nyumbani kuwe na mikakati za atarudi shule kivipi, mtoto wake atatunzwa kivipi. Na pia huyu mtoto asikose kuwa atakosa kunyonyeshwa eti sababu msichana amerudi shule. Ikuwa ni possible ukute pako hiyo provision. Pia within the education system ningefurahi sana kuanza kuona kuna maeneo yametengwa kwa wale watoto kwenda na kuwa na watu wa kuwalea. Ndiposa watoto wasichana wanaweza toka saa 7 wakaenda wakanyonyesha watoto wao wakarudi tena. Mtoto hatapoteza yule amezaliwa, na msichana pia hajapoteza, na msichana amerudi tena akaendelea na masomo yake. Na ni muhimu sana kama jamii tuache kuwasukuma wasichana kwenda kuolewa. Ndio amepata mimba. Kupata mimba haikumaanisha alikuwa anataka kuolewa. Yeye hata hakuwa anajua ni nini. Kwa hivyo tuende tumwelekeze vizuri kwa njia ya kuwa ana mimba. Tumwelekeze vizuri mambo ya kulea. Pia tumwanze kumwelekeza vizuri consequences, sababu wakati yule akianza kufanya mapenzi pengine hakuwa anaelewa consequence moja ni kupata mimba. Aanze kuelewa consequences na what are the next steps. Sababu at that point huyu msichana ndio amekuwa ni mama, lakini ni mtoto mama.
Naam.
Kwa hivyo huyu mtoto anafaa kuelekezwa akuwe mtoto kabisa, aendelee agrow, ajirealize kama msichana.
Naam.
Kisha pia tusi lose out on the baby. Kwa hivyo as a society tuko na jukumu, tusiwatenge, sababu tukimshikilia vizuri utapata huyu msichana ataendelea na ata achieve dreams zake. Yule ambaye tumemwachilia unapata in most cases ataenda ata struggle, ataenda olewe akuwa hajapangia kuolewa, na utapata chances za kwanza kudhulumiwa Ziko juu sana kuliko msichana yule ambaye ameshikiliwa na akaelekezwa vyema.
Naam. Lucy, nataka uelezee zaidi kuhusiana na hilo suala la mtoto amepata mimba akiwa mtoto kisha anaachiliwa na familia yake, wengine wanashurutishwa kuolewa. Je, kuna hatari gani katika maisha ya huyu msichana anapoachiliwa kivyake?
Msichana akizaa mapema, actually mimi niliolewa mapema pia nikiwa miaka 19. Hata hiyo ni mdogo. Kwanza uelewe hata kuolewa ni nini. Na tendency kubwa ni ile ya wewe kushika mimba zingine after another. Kwanza hata hujaelewa unaweza shika mimba wakati gani. Kwa hivyo hiyo tendency pia ile, kwa vile ile maumbile hata mwili yako yenyewe it's not ready kuzaa. Na unaona wengi hata ndio wanakatwa wanakuwa na cesarean, na saa zingine hata rupture zinakuwa, daktari atatuelezea, unaweza hata kuwa hata unaweza hata kosa watoto thereafter. Hiyo ni danger kwa mtu akiwa mdogo. Na even tendency ya broken marriages iko, kwa sababu sasa wewe umeolewa, uko mtoto, maybe hata umeolewa na mtu mzee kukushinda, alikutia mimba, unasukumwa na society, ukiambiwa huu sasa wewe umekuwa mama, naenda kwako. Wewe first of all ujielewi, wewe mwenyewe ni teenager, wewe una grow. Sasa tendency ya marriage kuvunjika it is very high. Kwa sababu yule maybe mbaba amekuoa, unamtarajia ukimwona kama babako, na yeye anakutreat kama mama mzee. Saa zingine wewe uko miaka ndogo, na huyu mtu labda ako over 30 ama 40 years. Wengi kwanza kama huko kwetu wale marriages, wale wasichana wandogo, unaona mtu wa 14 ameandamanishwa na mzee hata wa 60 years. Sasa wewe unaona huyu mzee ni kama grandfather yako, so unaishi pale kuogopa, self esteem inaisha, so unaendelea. So hata wewe kuadvise hata watoto wako in the future itakuwa ngumu. Kwa hivyo ita affect hata maisha ya watoto wale utakaowazaa, kwa sababu una ule ujuzi wa kiumama. Ile iko yote ni ile ya kufinyiliwa, ukiambiwa unatakana umbehave hivi, it's not natural. Na unajua watoto wako na ile stages of growth, daktari atatuambia zaidi. Kuna age, kuna teenage, you move from this to the other. Na ukijump hizo stages, hata unaweza kuzirudia at your old age. So hiyo ina affect your marriage kama ni marriage, na ita affect hata wale watoto utakaowazaa, kwa sababu hutawashauri, hata hutaelewa vile unavyofanya.
Naam.
Na kama tukiendelea hivyo, tukiwa hivyo, ina affect mpaka maendeleo yetu ya nchi. Tukiendelea kuwa hivyo, sasa hata nchi ile unasikia the young people ndio wana contribute katika economy, wote wakuwe sasa definitely tendency ya ku drop out of school iko pia. So out of school you drop, maisha hata kimwili haiko, ile kuelewa hata kuzuia hiyo magonjwa kwa sababu hujasoma inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo inaendelea on and on, ndio mpaka unaona hey, this is a family which is like ile unasikia ni hii ni heredity. Na ni mambo ile umeona mama yako aliolewa, mama yako akaolewa, hivi hivi inakuwa, so umaskini unaenea.
Naam, bila shaka. Mtazamaji, nakuuliza leo, je, ni changamoto zipi zinazochangia maambukizi ya ukimwi na mimba za utotoni katika kaunti ulioko? Je, ni changamoto zipi zinazochangia maambukizi ya ukimwi na mimba za utotoni katika kaunti ulioko? Wasiliana nami kupitia nambari 22422 au kupitia